Wetu wa Shinyanga tunatakiwa kukusanya uniti 19,300 ili wananchi wetu wa Shinyanga waweze kupata mazao damu pasipokuwa na shida yoyote, kwa maana kwamba wale wote wenye uhitaji watapata kupata mazao damu. Hizo taarifa nilizokupa hizo 19,340 ni ya mwaka mzima. Kipindi cha Januari Machi tulipaswa kukusanya uniti 4835, lakini tulifanikiwa kukusanya uniti 3997. Yaani target ilikuwa ni 4835, lakini tulifanikiwa kukusanya uniti 3997, ni sawa na asilimia 83.0. Kwa hiyo ina maana kwamba jamii inaelewa namna ya ukusanyaji wa damu, na ndio maana tumefikia hapo, ni kama asilimia 17 kutimiza lengo kwa kota ya Januari Machi. Kwa hiyo ina maana kwamba hata hii kota ya Aprili Juni tungekuwa tumekamilisha zile taarifa za kila halmashauri na kwenye vituo ambavyo vilitoa damu kuweza kupata angalau kwa Januari mpaka Juni kupata tathmini ya kwamba wananchi wa Shinyanga wanaendelea. Lakini tukitumia ile target ya Januari Machi kwamba tuna mpaka sasa ambazo damu zilizokusanywa ilikuwa ni 3997, ambao lengo letu ilikuwa ni 4835. Kwa hiyo tuko vizuri, tuna asilimia 83.0. Tumeona wanaojitoa zaidi ni wa baba, wa mama ni wachache. Wa baba ndio wana asilimia, wa baba wana asilimia 75, 25 ndio tunawachia wa mama. Kidogo wanakuwa na woga, halafu kuna vigezo pia vinavyowafanya mama wasijitokeze zaidi. Kuna mama wengine wakuta ni wajawazito, kuna mama wengine wakuta wananyonyesha, kuna wengine wanakuwa kwenye zoezi la mwezi, kwenye mzunguko wao wa mwezi. Kwa hiyo ni baadhi ya hiyo asilimia kufikia asilimia 25 kwamba kuna vitu wanakuwa na hamu ya kuchangia na zile sifa zingine, lakini zile zinawatoa kwa sababu ya kiafya zaidi. Zoezi hili ni endelevu kama ninavyosema, hatujaona njia nyingine mbadala ya kupata mazao damu. Yaani ni mpaka mtu aliye na afya ya akili, alafu awe na zile sifa za mchangia damu kama tunavyosema kwamba awe na umri kuanzia miaka 18 mpaka 63, awe na wingi wa damu kuanzia 12.5 na kuendelea, alafu asiwe ananyonyesha, asiwe mjamzito na asiwe na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Faida ya mchangia damu ya kwanza kabisa naokoa maisha ya yaani chupa moja inaweza kuokoa watu watatu kwenye kuchangia damu. Kwa maana kwamba kuna watu ambao wanaweza kuhitaji mazao kwenye damu, kuna mazao damu. Kuna mazao yanaitwa FFP. FFP ni mazao ambayo tunawapatia watu ambao wanatoka damu sana au wale ambao wameungua moto au maji, wanapatiwa lile zao. Kuna mazao mengine yanaitwa platelets. Ni platelets ni zile chembe sahani zinawasaidia wale wote ambao wanakuwa wanatoka damu ambazo hazikatiki kwa kipindi ambacho kinatakiwa katika kitaalamu. Kwa hiyo zinatoka zaidi ya dakika 10. Kwa hiyo mtu wa hivyo tunampatia mazao damu yanaitwa platelets. Kuna PRC. PRC na yenyewe ni mazao pia tunayoyapata kupitia, yani kwa mtu ambaye anaenda upungufu wa damu ambaye anapata ile package yake kulingana na zile needs. Kwa kwenye damu kuna mazao damu. Kwa hiyo mtu mmoja akitoa damu na uwezo wa kupata mazao zaidi ya 4 kwenye chupa moja. Kwa hiyo pamoja inaweza kuokoa watu 4.